Kinyume ambapo bila ya leseni na kimepigwa marufuku kwenye kifungu cha 16 cha sheria hii ya microfinance ya mwaka 2018 na kutajwa faini zake. Kwa microfinance tier 2 lazima utaweza kufungwa kati ya miaka 2 mpaka yule anayetoa huduma atafunga, anaweza akionekana na hatia anaweza akafungwa miaka 2 mpaka 5 au faini ya milioni 20 mpaka milioni 100 au vyote kwa pamoja. Hiyo ndio hukumu yake. Na masuala manake kwa kuto kufuata sheria hiyo ni jinai, na masuala ya jinai yanashughulikiwa na vyombo vya kijinai vilivyopo nchini, tukianza na polisi, mahakama na nyinginezo ambazo zilizopo. Kwa huko ndiko wanakotakiwa kupelekwa. Na mtoa huduma ana wajibu wa kushughulikia malalamiko ya wateja. Nimeshaanza kuzungumza hapa, kuna hiki na kile na kile. Sasa haya malalamiko kwa mujibu wa kanuni za kumlinda mteja, wakopaji wa taasisi zote za kifedha wana haki ya kulalamika, na kwanza anatakiwa yule mtoa huduma aweze kupokea na kushughulikia. Wanaposhindwana sasa, ndio kuna hatua ya pili, unaweza ukaleta Benki Kuu na kisha tutaweza kurekebisha kile ambacho kitaonekana hakijakaa sawa. Lakini tufahamu kwamba kwa kawaida huduma, yani wanaopewa huduma hizo ni wale tu ambao wamepata huduma kwa walio wenye leseni za Benki Kuu. Kuna programs mbalimbali zinaandaliwa kwa ajili ya kuleta katika vyombo vya habari vya maeneo, localities tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari tuna utaratibu wa kufanya kutengeneza programs za kuelimisha na kufikia watu wengi zaidi na kupitia platform mbalimbali ikiwemo kwenye maonesho. Tunashiriki karibu kila maonesho, tunatoa elimu kupitia hizo platforms na kufanya kuelimisha umma kupitia hadhira mbalimbali kuwa mtoa huduma wa huduma ndogo za kifedha anatakiwa kuwa na leseni ya Benki Kuu iliyowekwa mahali panapoonekana kwa urahisi, kwa sababu ukifika kwenye ofisi tunatarajia mtu akiingia atakufungua mlango, kwanza kitu cha kwanza atakachotakiwa kukiona ni leseni ya mtoa huduma ya Benki Kuu. Leseni ya Benki